إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الأشهاد. إخوة الدين والعقيدة، أوصيكم وأوصي نفسي الضعيفة بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu kwanza, pia ninazihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya khutba yetu ya leo itakuwa ni unwani ya mdahalo wa swali linalosema au swali linaloulizwa, limadha rakhasa alislam lilmuslim biziwaji bilkitabiyya wa lam yurakhas lilmuslima. Hii ndio unwani ndefu ya khutba yetu ya leo. Ni unwani iliyoanzwa kwa swali linaloulizwa hapa, limadha rakhasa alislam, ni kwa nini Uislamu uliruhusu lilmuslim, kwa mwanamme wa Kiislamu, biziwaji bilkitabia, kumuoa mwanamke wa Kiyahudi au wa Kikristo. Walam yurakhas, lakini katika upande wa pili Uislamu hakumruhusu lilmuslima, mwanamke wa Kiislamu kuolewa na Myahudi au Mkristo. Hili ndilo swali la mdahalo tutakaloishi nalo katika khutba yetu ya leo. Tuangalie ni kwa nini mwanamme wa Kiislamu ameruhusiwa kuoa mwanamke wa Kiyahudi au wa Kikristo, lakini wakati mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kamwe kwa mafundisho ya dini kuolewa na watu wa dini hizo mbili. Nitajaribu kadiri ya uwezo wa Allah alionipa nisirefushe khutba ili kuondoa labda lawama ya khutba kuwa ndefu. Tunapoingia katika mada hii ni ya kwamba itakumbukwa miaka ya nyuma kule, katika khutba nyingi tulizozitoa miaka ya nyuma, tuliwahi kuzungumzia swala la mwanamume wa Kiislamu kumuoa mwanamke wa moja kati ya dini hizo mbili. Tukapata kuona ya kwamba anna al-islama, ya kwamba Uislamu ulimruhusu mwanamume wa Kiislamu kuoa mwanamke wa Kiyahudi au Kinasara ambao wanaitwa Wakristo kwa masharti aliyoyataja Mungu katika Qur'ani, na ya kwamba ruhusa hii imetajwa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ni ruhusa ambayo haina mjadala au kuwa na wasiwasi wowote.
Isipokuwa tu kuna baadhi ya wanazuoni waliotangulia, baadhi yao walisema ya kwamba hao wanaokusudiwa katika Qur'ani sio hawa wa hivi sasa. Kwa hivyo, na wengine wakasema ni makruh, yaruhusiwa lakini si vizuri kuwaacha wanawake wa Kiislamu na badala yake kuwakimbilia wanawake wa dini hizo mbili. Lakini kwamba wengi katika wanazuoni na kutokamana na ushahidi wa Qur'ani ya kwamba inaruhusiwa mwanamme wa Kiislamu kuoa mke kati ya dini hizo mbili. Miongoni mwa wanazuoni walilolipitisha hilo ni aimmatul madhaibil arbaha, ni wanazuoni walio na madhehebu manne: madhehebu ya Abu Hanifa, madhehebu ya Imamu Malik na madhehebu ya Imamu Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal. Wote hao walisema kwamba jambo hilo halina shaka, ni kwamba inaruhusiwa. Na pia mwanachuoni wa tafsiri ya Qur'an al-Azim Ibn Kathir rahimahullah, naye alieleza maneno yafuatayo akisema ya kwamba waqad tazawaja jamaatu min as-sahaba. Mbali na hilo ni kwamba hata kuna baadhi ya masahaba waliwahi kuoa min nisai an-nasara, wanawake wa Kikristo, walam yarau bidhalika basa, wala kulikuwa hakuna tatizo lolote, akiwemo Talha ibn Ubaidillah alikuwa na mke wa Kikristo, wa Hudhaifa ibn al-Yamani, wa Uthman ibn Affan wa ghairuhum radiyallahu anhum. Ndio maana mwanachuoni aitwaye Ibn Hibban akaeleza maneno yafuatayo ya kwamba yajuzu nikau alkitabiyat, inaruhusiwa kuoa wanawake wa dini hizo mbili, na hili ni jambo ambalo qalahu jamhuru as-sahaba, jamhuri ya masahaba na atabiina wote walipitisha kwamba ni jambo ambalo halina shaka ndani yake, akiwemo Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Jabir wa Talha wa Hudhaifa wa Ata'u wa Ibn Musayyib wa Hasan al-Basri wa Tawusi wa Ibn Jubairi wa Zuhri, wote wakapitisha ya kwamba ajma ulamau al-amsar, walikubaliana wanazuoni wote wa daula nyingi ya kwamba bijawazi tazwiji alkitabiyat, ya kwamba swala hili ni jambo lililoruhusiwa katika Qur'ani, isipokuwa anna Malikan, mwanachuoni aitwaye Malik wa ibn Hanbali, Ahmad ibn Hanbal, wakasema ni makruh, yaruhusiwa lakini ni makruhu endapo patakuwepo na wanawake wa Kiislamu ukawaacha wewe na badala yake ukawaendea wanawake hao, itakuwa inakirihisha. Allahumma labda iwe wanawake wa Kiislamu wamewekewa mahari nyingi, ikilinganishwa wale labda mahari yao ni chache, basi kwa muktadha huo itaruhusiwa. Thumma dhakara alulama, na hapo ndipo wanachuoni wakataja masharti ya mwanamme wa Kiislamu kuoa mmoja kati ya wanawake wa dini hizo mbili. Paliwekwa masharti kama warada fil Qur'an, kama ilivyotajwa katika Qur'ani. Na pia Sheikh Yusuf al-Qaradawi rahimahullah akaeleza masharti hayo. Masharti haya tuliyowahi kuyataja kule nyuma yamenyambuliwa ndani ya Qur'ani. Masharti ili uweze kumuoa mwanamke wa dini hizo mbili, basi lazima ukamilishe masharti haya yaliyoelezwa ndani ya Qur'ani, ya kwamba Allah alipotoa hii ruksa akaeleza na masharti. Miongoni mwa masharti hayo ni uhakika wa Ukristo wake na uhakika wa Uyahudi wake, awe ni kweli ni mwanamke alifungamanika na dini yake, sio hawa ambao Hatuwaoni kwenda kanisani wala kwenda katika masinagogi. Awe ni mwanamke aliyefungamanika na dini, kwani katika Qur'ani, katika aya tutakayoisoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, nimekuhalalishieni wanawake ahlul kitab, waliofungamanika na kitabu, yani Mayahudi na Manasara. Bimaana awe ni mwanamke aliyefungamanika na dini yake, sio mwanamke ambaye hana msimamo wa kidini, hajulikani dhehebu gani, mara yuenda leo mara haendi. Awe uhakikishe kitabiyatiha, awe kweli ni mwana kitabu, yani awe ni Mkristo hasili au ni Myahudi asli aliyefungamanika na dhehebu lake rasmi. Sharti la pili, antakuna muhsana, awe ni mwanamke aliyehifadhika, aliyestirika, imeelezwa katika Qur'ani. Sharti la tatu, antakuna min qaumi, alla takuna min qaumi muadina lilmuslimin, asiwe ni miongoni mwa wanawake walio na uadui na Uislamu. Hilo ni sharti jingine. Sharti lingine, alla yakuna fi dhalika madhara, mume ajihakikishie ya kwamba kumuoa yeye mwanamke kama yule hakuna madhara yoyote yatakayopatikana katika upande wa dini yake. Lakini kama panaonekana pana madhara, huyu nikimleta hao watoto tutakaozaa si watashika dini ya mamao, au atawashawishi watoto kuingia katika dini yake. Ikiwa kuna madhara kama hayo yanayotarajiwa, basi umekosa lile sharti. Kwa hivyo yule mume anayeoa kule awe amejihakikishia usalama wa dini yake na dini ya watoto wake. Lakini mara nyingi huwa kunatokezea mtafaruku, ima wale watoto wakashika dini ya mama. Kwa hivyo kama kuna madhara kama hayo yanayotarajiwa, basi ruksa kama hiyo haitokubaliwa. Sharti lingine, iktimalu arkan aqdu ziwaji, ukamilike utaratibu wote wa mambo ya kindoa. Ndio maana wanazuoni wakaeleza, man yatawalla aqda nikahi nasraniya, na yule anayesimamia kupitisha ndoa hiyo ni yule walii wa yule binti, hata kama ni kafiri au ni Mkristo. Kwa hiyo yeye ndiye atakayekuwa walii na ndiye atakayemuozesha yule binti yake. Lakini wanazuoni wakatahadharisha isifanyike ni kanisani, ikawa sasa wewe mume unayeoa Mkristo, hiyo ndoa itafungwa kanisani. Wakaweka utaratibu, ikiwa huko itakuwa pana utaratibu wa mambo ambayo haitakiji katika Uislamu, itakuwa ni makosa ndoa ile kufungwa huko. Illa anna ba'd alulama, baadhi ya wanazuoni wakaeleza pamoja ya kwamba Uislamu umeruhusu hilo la mwanamme wa Kiislamu kumwoa mwanamke wa dini moja kati ya hizo mbili, isipokuwa kuna athari fulani itakayojitokeza katika ndoa hiyo. Ndio maana baadhi yao wanazuoni walikuwa wanahamasisha sana vijana wa Kiislamu wasikimbilie ruksa kama hiyo, kwa sababu kuna athari itakayotokezea baadaye. Athari ya kwanza ni kwamba kathratul unusa baina banati almuslimin, ni ya kwamba watabaki wanawake wa Kiislamu watakuwa wengi ambao hawana wa kuwaoa. Endapo sasa vijana wa Kiislamu, wanaume wa Kiislamu sasa wanaoa wanawake ambao si Waislamu, hawa wanawake wa Kiislamu watabaki hawana waume. Kwa hiyo patachangia wingi wa kutoka wanawake kukosa waume. Kwa ndio maana wakasema usimwache mwanamke wa Kiislamu na badala yake kwenda kuoa mwanamke wa Kiyahudi au Kikristo, kwa sababu utakuwa umechangia wingi wa wanawake ambao wamekosa waume, na badala yake wanawake wale watajikuta wanafanya mambo ambayo yasiyotakiwa. Athari ya pili ni kwamba italeta athari kwa wale watoto utakaowazaa. Athari yake itajitokeza pale mtakapoachana, ima ni kifo au ni talaka. Tuchukulie labda mume akafa, haya mama aliolewa ni mama Mkristo au Myahudi. Kwa hiyo watoto wako utakuwa umewaacha kwa mama aliye na dini tofauti na dini yako.
Kwa hiyo matarajio ya wale watoto watakuwa katika dini ya mamao. Kwa hiyo ni miongoni mwa athari ambazo huenda zikajitokeza katika ndoa kama hiyo. Na aya ambayo inaruhusu swala hili, kwa sababu ni Qur'ani, si swala la hadithi, ni Qur'ani, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetoa ruksa kama hii. Aya inayoonesha ushahidi wa haya ninayosema ya ruksa kama hiyo ni aya iliyomo katika surati Al-Maida, aya ya 5 katika surati Al-Maida, na ni miongoni mwa aya za mwisho mwisho, kwa sababu wanazuoni wa tafsiri wamekubaliana kwamba miongoni mwa sura ya mwisho kuteremshwa ilikuwa ni surati Al-Maida, haswa hizi aya za mwanzo mpaka aya za 5 zilikuwa ni miongoni mwa aya za mwisho mwisho kuteremshwa, kwa sababu sura hii iliteremshwa mwaka wa 10 wa Hijiria, na Mtume katika mwaka wa 11 alikufa. Kwa maana hiyo sura hii iliteremshwa mwaka wa 631 AD, ambayo iliteremshwa siku ya Arafa, ambayo ilikuwa imesadifiana na siku ya Ijumaa katika hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hija inayoitwa Hajjatul Wadaa, katika zama za mwisho mwisho wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ilipoteremka sura hii Mtume aliishi miezi miwili kisha akafa katika mwaka wa 632. Aya hizi ni aya za mwisho kuteremshwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, isikize vizuri kwa makini, kwani hizi ndio aya za mwisho kuteremshwa. Ndani yake kuna swala hilo. Allah anaharamisha mambo hapo na anahalalisha baadhi ya mambo ndani mwa aya hizi, kuanzia aya ya 3 mpaka aya ya 5. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, hurrimat alaykumul maitata, mmeharamishiwa kuanzia leo nyama mfu, mnyama aliyejifia mwenyewe, wadamu, na ni haramu Waislamu damu hiyo mitura ambayo inayopikwa huwa ni damu imechemshwa kisha ikatengezwa, ndio huo mtura, ni haramu wewe kula. Wal khinzir, na pia nyama ya walahmul khinzir, na pia nyama ya nguruwe ni haramu. Allah anaeleza sheria ya mwisho mwisho kwa Muislamu aweze kujiweka mbali na vitu hivi. Kwa hivyo mmeharamishiwa nyinyi nyama mfu, na pia ni haramu damu kwenu, na pia nyama ya nguruwe. Wama uhilla lighairi llah, na kila kilichochinjwa pasina Mwenyezi Mungu. Ikawa kuna kitu kimechinjiwa mizimu, kimechinjiwa masanamu, sijui imechinjiwa mapango, vitu hivyo Muislamu hafai kula. Mnyama aliyechinjwa kwa jina la miungu fulani au mizimu fulani, kitu kama hicho ni haramu kwa Muislamu kula. Walmunkhaniqatu, na pia mnyama aliyekufa kwa kunyongeka. Walmauqudhatu, na pia mnyama aliyekufa kwa kupigwa. Walmutaraddia, na pia ni haramu kula mnyama aliyekufa kwa kudondoka kutoka juu. Wanatiha, na pia ni haramu kula mnyama aliyekufa kwa kugongwa. Wama akala sab'u, na pia mnyama aliyeuawa na aliyeliwa na mnyama akaachwa. Mfano labda simba amemshambulia swara, ukampata swara amekufa kwa kushambuliwa. Sasa mnyama yule aliyeuawa na akaliwa na baadhi ya wanyama pori washambuliao, ni haramu wewe kumla, illa Allah aweka pale, isipokuwa ma dhakaitum, mnachokidiriki haraka mkakimbilia haraka bado hakijafa, kilishikwa na jibwa au mnyama wa kushambulia ukampata tayari ameshika na hajamla na hajafa. Illa ma dhakaitum, isipokuwa yule mtakayewai mapema mkamchinja, basi mnaruhusiwa kula. Wama dhubiha ala nusub, na mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya masanamu msimle. Wa antastasqimu bil azlam, na pia kwenda kupiga ramli, kutazamia mambo Je, ni la kheri hili au ni la shari? Pia msifanye hivyo, ni haramu. Dhalikum fisq, atakayefanya hivyo ni madhambi. Alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo hii makafiri walikushakata tamaa ya kutoendelea dini yenu, dini ya Kiislamu itaendelea kuwepo. Fala takhshawhum, basi msiwaogope makafiri. Wakhshawni, niogopeni mimi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekukamilishieni neema zangu. Wa raditu lakum alislama dina, na nimekubalieni, nimeridhia dini yenu iwe ndiyo dini ya Kiislamu. Faman iturra fi makhmasa, basi kwa yule ambaye atakayepata na dharura ya njaa, ikawa hakuna budi lazima ale mzoga, hakuna budi lazima ale nguruwe, ikawa amepata na dharura ya njaa, ghaira mutajanifin liithmi, hakusudii kuingia katika madhambi, basi anaruhusiwa kula wanyama hao waliokatazwa. Fa inna Allaha ghafurur rahim, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Kisha aya ikaendelea kusema hivi, yasalunaka madha uhilla lakum, ewe Muhammad, wafuasi wako wanakuuliza wamehalalishiwa vitu gani? Kwani zile aya za mwanzo zinaelezea yaliyoharamishwa. Sasa wanaulizwa, sasa tumehalalishiwani? Qul, waambie, uhilla lakum at-tayyibat, mmehalalishiwa kila lililo zuri. Wama allamtum min aljawarih, na pia kilichouawa na mnyama mliyemfundisha katika tai au labda ni jibwa, akaenda kushambulia mnyama akamshika. Kwa kuwa mmemfundisha mnyama yule namna ya kushika, mkampata ameshika na amekufa, basi mnaruhusiwa kula mnyama yule. Fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni kile ambacho kimewashikia wale wanyama. Wadhkuru smallahi alayhi, na mnapochinja tajeni jina la Mwenyezi Mungu juu ya mnyama yule. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha sari'ul hisab, kwani Mwenyezi Mungu ni haraka wa kuhesabu. Sasa aya inayokusudiwa kutaja haya tunayoeleza, Allah asema alyawma uhilla lakum at-tayyibat, leo hii nimekuhalalishieni kila lililo zuri. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillu lakum, na pia vyakula vya hao waliopewa kitabu, yani Mayahudi na Wakristo, hillu lakum, vyakula vyao ni halali kwenu nyinyi. Wa ta'amukum hillu lakum lahum, na vyakula vyenyu nyinyi Waislamu ni halali kwao. Walmuhsanatu minal mu'minati, na nimekuhalalishieni wanawake wa Kiislamu, na pia walmuhsanati minalladhina utul kitaba min qablikum, na pia nimekuhalalishieni wanawake waliopewa kitabu kabla yenu, yani Mayahudi na Wakristo, nimekuhalalishieni wake zao. Idha ataytumuhunna ujurahunna, mtakapowapatia ujira wao, yani mahari zao, lakini bisharti muhsinina, wawe ni wanawake waliojihifadhi, ghaira musafihina, wasiwe ni wazinzi, yani wazinifu, wala mutakhidhi akhdan, wala wasiwe ni wale wa kujifanyia wanaume wa kando. Waman yakfuru bil imani, na yule atakayekufuru imani, faqad habita amalu, basi amali yake yote itapomoka. Wa huwa fil akhirati minal khasirina, na akhira atapata hasara kubwa. Hii ndio aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aeleza hapo ya kwamba wanaume wa Kiislamu wameruhusiwa kuoa wanawake ahlul kitabi, yani wanawake wa Kiyahudi na wanawake wa Kinasara, yani wa Kristo. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Khutba yetu leo yazungumzia ni kwa nini Uislamu ulimruhusu mwanamume wa Kiislamu kuoa mwanamke wa Kiyahudi au Kinasara, lakini mwanamke wa Kiislamu hajaruhusiwa kuolewa na mmoja kati ya dini hizo mbili.
Baada ya kueleza utangulizi huo na kueleza hiyo aya inayoruhusu swala hilo, tunakuja sasa ni kwa nini Uislamu umemruhusu mwanamme aoe huko lakini haujamruhusu mwanamke aolewe huko, sababu ni haramu mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mmoja kati ya dini, ni haramu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, la hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahunna, wanawake wenu si halali kwao. Imeelezwa hivi, wala wao hawaruhusiwi kuoa wanawake wenu. La hunna hillu lahum, wanawake wenu si halali kwao, wala hum, wala hao wanaume wao, yani wa dini hizo, hawaruhusiwi wao kuoa wanawake wa Kiislamu. Allah ameeleza si halali hilo. Sasa ni kwa nini mwanamme wa Kiislamu anaruhusiwa kuoa mwanamke huyo wa Kikristo au Kinasara, lakini kwa masharti tuliyoyaeleza? Tumeeleza masharti mpaka uyakamilishe yale masharti ndiposa unaruhusiwa ruksa hiyo. Tunakuja katika swala hilo. Wanazuoni walieleza kila jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapolitoa huwa ndani yake pana hikma fulani, yani pana mafundisho fulani, na wakati mwingine kunakuwa kuna sababu fulani. Sababu ya kwanza au hikma ya kwanza, lianna rijal almuslimin, kwa sababu wanaume wa Kiislamu yu'minuna bilmasihi wa Musa, sababu wanaume wa Kiislamu wanamwamini Nabii Isa ambaye ndiyo kiongozi wa Wakristo kama vile tunavyofahamu, na pia wanamwamini Nabii Musa ambaye ndiyo kiongozi wa Wayahudi. Yani Waislamu wanaamini kiongozi wa dini ya Kikristo ambaye Nabii Isa, na pia wanamwamini Musa alayhi salatu wasalam ambaye ni kiongozi wa Mayahudi. Kwa hivyo mwanamume yule akaruhusiwa kwa sababu yeye anamwamini Mtume Muhammad na anamwamini Nabii Isa, yani Yesu, na anamwamini Nabii Musa. Kwa hivyo hapo, kwa muktadha huo, akaruhusiwa mwanamume yule kuweza kuoa mwanamke wa Kiyahudi au mwanamke wa Kikristo. Tofauti na mwanamume wa Kikristo, yeye hamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa hamwamini ndiposa haruhusiwi. Lakini huyu kwa kuwa anaamini dini zote, anamwamini Nabii Isa, anamwamini Nabii Musa, basi ndiposa anaruhusiwa yeye kuoa mwanamke wa dini hizo mbili, kwa sababu katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala sema la nufarriqu baina ahadin min rusuli, tumekatazwa sisi kutofautisha kati ya mitume wa Mungu, ikawa tunaamini baadhi ya mitume wengine hatuwaamini. Muislamu anaamini mitume wote maadamu wametajwa katika Qur'ani ya kwamba ni mitume wa Mungu hao. Kwa hivyo Muislamu hana tatizo na mitume wale wa Kiyahudi au Kinaswara. Tofauti na wao hawaamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lau kama wangelikuwa wanaamini basi ingeruhusiwa, lakini kwa kuwa hawaamini, na huyu mwanamume wa Kiislamu anaamini dini zote hizo mbili, basi akaruhusiwa yeye kuweza kuoa mwanamke wa dini hiyo. Sababu ya pili, anna alislam ya'lu wala yu'la alayhi, siku zote Uislamu utabaki kuwa juu. Uislamu ni dini ambayo iko juu. Sasa endapo mwanamme wa Kikristo au mwanamme wa Kiyahudi ataoa mwanamke wa Kiislamu, hii bimaana mwanamke yule atakuwa chini ya utawala wa mwanamme Mkristo. Kwa hivyo Uislamu utakuwa uko chini na Ukristo au Yahudi utakuwa uko juu, wakati Uislamu siku zote zatakiwa ni dini ambayo iko juu. Kwa ndio maana mwanamme wa Kiislamu anaruhusiwa kuoa mmoja kati ya dini hizo, kwa sababu akija nyumbani mwanamke yule atakuwa chini na mwanamme ambaye ni Muislamu anakuwa juu, kwa kuwa Uislamu dinun ya'lu, ni dini ambayo siku zote itakuwa juu, wala yu'la alayhi. Sababu ya tatu, anna alislam a'ta alqawama lirajul, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia umadaraka wa ndoa mwanamme. Yani mwanamme ndio ana kawama, yeye ndiye anayekontroli ndoa, Ndiye anasema sitaki hili, nataka hili, fanya hivi, fanya hivi. Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanamume, arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa lau kama mwanamume wa dini hiyo Kiyahudi au Kinasara ataoa mwanamke wa Kiislamu, basi mwanamume huyu atatumia pawa yake hiyo ya ndoa kuweza kumkontroli mwanamke huyu wa Kiislamu kufanya vile anavyotaka, kwani hatakuwa anachunga hisia zake za kidini, huenda akamlazimisha atoke kule. Lakini tofauti na mwanamume wa Kiislamu ambaye lau kama ataoa mwanamke wa Kiyahudi au Kinasara, haruhusiwi kisheria kumkontroli yule mwanamke anapotaka kwenda kanisani. Bimaana pia haruhusiwi kumlazimisha kuingia katika Uislamu, kwa sababu dini ya Kiislamu imekataza hilo, la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Kwa hivyo haiwezekani kwamba Muislamu yule wa kiume anamlazimisha mwanamke yule, hakuna kwenda kanisani leo, bakia hapa. Dini imempatia ruhusa kama hiyo ya kumwachia kwamba mwanamke yule ataendelea kubaki na dini yake, wakati mume ataendelea kubaki na dini yake. Tofauti na mwanamume ambaye si Muislamu, anaweza akatumia pawa yake kumlazimisha mwanamke yule wa Kiislamu kuingia katika mrengo wake au upande wake. Ndio maana Uislamu ukakataza mwanamke wa Kiislamu asiolewe na mwanamume ambaye si Muislamu. Sababu ya tatu, sababu ya nne, lianna ghaliba, kwa sababu sana sana mara nyingi watoto hufata dini ya baba, kwa sababu baba ndiye anapawa. Kwa hiyo mara nyingi watoto huwa wanafata dini ya baba. Kwa hiyo lau kama yule mume ambaye si Muislamu ataoa mwanamke wa Kiislamu wakazaa naye watoto, inatarajiwa wale watoto watafata dini ya yule baba ambaye si Muislamu. Kwa hivyo wakakatazwa wao, hairuhusiwi wao kuoa wanawake wa Kiislamu, kwa sababu watoto huenda wakafata dini ya baba yao ambaye sio Muislamu. Sababu ya tano ya mwisho, anna almar'a ghaliban tamilu ila atifa, mara nyingi mwanamke ni haraka sana kuhadaika kimapenzi kuliko mwanamme. Kwa hivyo anaweza akashawishiwa mwanamke yule na mume wake, hatimaye akaingia katika dini ya moja kati ya dini ya Kiyahudi au Kinasara. Ikatokezea labda mwanamme yule akamwoa mwanamke wa Kiislamu. Sasa mwanamke ni haraka sana kuathirika, akaathirishwa kimaneno, hatimaye akaacha dini yake na kuingia katika dini ile. Ndio maana ikakatazwa mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mmoja kati ya dini hizo. Haya ndiyo yaliyoelezwa na wanazuoni kuhusu sababu ya mwanamme wa Kiislamu kuruhusiwa kuoa mwanamke wa Kiyahudi au Kinasara, na pia kukatazwa mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mmoja kati ya dini hizo mbili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhun Nurayn wa Ali al-Haydar al-Karrar wa sittati al-baqiya min asharati al-mubashirin bil janna wa jami'i sahaba min al-muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Aqim as-salat.